Kato Machemba, unakwenda kucheza main card ya unakwenda kucheza main card ya karibu knockout ya mama. Ni kuikaribisha knockout ya mama. Kwanza tujalie maandalizi yako yakoje na inakupa fahari kiasi gani kwenda kucheza karibu knockout ya mama?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima wa afya mpaka kufikia hii siku ya leo. Vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kuniamini, kunipa nafasi kama hivi nazidi kusogea mbele. Vile vile niwashukuru wazazi wangu kwa kuendelea kuniombea maombi kila siku. Kwa hiyo kesho tunacheza fight ambayo tunaikaribisha au tunakaribia knockout ya mama. Fight tumejiandaa vizuri, binafsi nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kumkabili mpinzani wangu. Kwa hiyo na imani mashabiki wote, mashabiki zangu na watu wote nawakaribisha wadau wa ngumi waje kuangalia mchezo mzuri utakaofanyika hapa siku ya kesho.
Kwenye knockout ya mama Fedhiwani, kama nitakuwa sijakosea, Kato Machemba ulicheza kwenye ukumbi huu, fight haikuwa nzuri kwa maana kwa matokeo, kama nitakuwa sijakosea. Tujalie sasa na waambie mashabiki wako ni nini ulichoandalia kufuta ule uteja ambao ulikuwepo mwanzoni kuelekea hii karibu knockout ya mama.
Ni kweli, unajua huu ni mchezo na ngumi, boxing ni mchezo ambao unahitaji maarifa sana, mazoezi magumu, kila kitu, yani ni mchezo ambao unahitaji ujipange kwa kila kitu, lakini vile vile katika boxing kuna kuzidiana maarifa. Umeona? Kwa hiyo kupoteza ni moja ya mchezo, kushinda ni moja ya mchezo, kudraw ni moja ya mchezo. Lakini matokeo yaliyotokea mechi iliyopita nadhani nimeyafanyia kazi pamoja na walimu wangu wote, tumekaa chini tumefanyia kazi vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na imani kesho nitaonyesha mchezo mzuri.
Mpinzani wako Mohamed anaamini sasa wewe ni daraja la kutoka pale alipo kuelekea kule ambapo anapataka wewe. Wewe unaweza kumwambiaje?
Hayo boxing ndio ilivyo, yani mabondia wanapenda, yani sisi mabondia ndio tulivyo, tunapenda sana kuongea vitu kama hivyo, lakini hizi ni ngumi na ngumi ni mchezo ambao uko wazi. Hata mtu ambaye hajui ngumi akiona watu wanapigana ataona bana nani kafanya vizuri, nani kafanya hivi. Kwa hiyo mimi namkaribisha tu hiyo kesho aje tufanye kazi basi.
Hii ni knockout ya mama, lakini nyinyi mnakwenda kucheza karibu knockout ya mama. Tutegemee kwenye karibu knockout ya mama patapatikana knockout ambayo itakuwa ni zawadi kwa mama.
Ni swali zuri, lakini sasa mimi nipo na management na sijajua sasa uongozi wangu wao wamejipanga vipi, lakini knockout zitakuwepo nyingi tu. Knockout nyingi kwa sababu tumejiandaa mazoezi vizuri, tumecheza mechi mfululizo. Kwa hiyo tuko fiti na niko fiti kiujumla.
Kwako wewe kuna knockout?
Knockout ipo muda wote atakapojisahau.
Zungumza na mashabiki wako sasa.
Mashabiki zangu wote napenda kuambia tu kwa mimi niko fiti, wanangu wote Tanga, Makolola, Mwamboni, watu wote wanaonisupport, walikuwa wananisupport wakati niko mtaani. Mimi nataka kuambia tu kwa mimi nimejipanga vizuri, niko fiti na kesho moto utawaka.
Asante sana.
Shukrani.
Ebana Alan Kamote,
No.
Tanga to Dar es Salaam.
Yes.
Waja leo waondoka leo.
Sasa hivi waja leo kuondoka Majaliwa.
Kwa nini waja leo kuondoka Majaliwa?
Mambo ya Tanga ni mazuri.
Mambo ya Tanga ni mazuri.
Yes, yeah.
Na ndugu yangu mmoja anaitwa Isike hajaoa, anaweza akapata mtoto mzuri kule.
Watele tu.
Wako tele.
Watele.
Apata kabisa.
Watele wako.
Bana, tuambiwa karibu knockout ya mama.
Yes.
Ilikuwa karibu Tanga.
No, Tanga, yes.
Sasa hii tunaambiwa karibu knockout ya mama.
Knockout ya mama. Yeah.
Alan Kamote, bondia mkongwe, anakwenda kupigana. Tujalie kwanza maandalizi yako, kila kitu chako. Ni nini unachokiandaa kwenye karibu knockout ya mama?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba niko hapa na vijana wa Mafia. Kambi ya Mafia nipo nao toka mwezi wa 10. Nashukuru Mungu anatuandaa vizuri na vijana wangu tuko vizuri kabisa kuelekea katika maandalizi ya knockout ya mama. Katika maandalizi ya knockout ya mama, kwa hiyo wamependelea kampuni kuweka fight hii ya kuelekea kwenye maandalizi ya knockout ya mama, kusafisha, yani kufagia uwanja. Tufagia uwanja kwa ajili ya knockout ya mama tarehe 26 mwezi huu wa 12 pale Masaki. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wote wa ngumi Tanzania pamoja na Tanga na hapa Dar es Salaam pamoja na kote tulipozungukia. Kwa hiyo kwamba tarehe 26 mwezi huu wa 12 ndani ya Masaki, yani wasikose knockout ya mama. Yeah.
Bara wanasema Tanga ni mapenzi zaidi, ngumi kidogo.
Kiduchu.
Yes.
Kwa hiyo nini ambacho umewaandalia Watanzania kuelekea karibu knockout ya mama?
Tanga sio mapenzi tu nani ngumi kiduchu. Tanga kila kitu ndio kiko mwake. Ngumi ndio usiseme, mapenzi ndio balaa, kila kitu ndio balaa. Kwa hiyo ninawaambia tu kwamba maandalizi tuliyoyafanya mimi na vijana wangu yako vizuri sana. Na kwa mimi ni mkongwe kabisa, ninasema maandalizi yangu yako zaidi. Kwa hiyo ninawaambia kwamba kesho mje kuangalia knockout ambayo itapelekea knockout ya mama kusafisha njia, ni kwenda kwenye knockout ya mama tarehe 26. Kwa hiyo ninawaambia kwamba mje uangalie vizuri ngumi ambazo ngumi safi kabisa ambazo ninaelekeza vijana wangu kwamba ngumi zinatakiwa zichezwe hivi. Ngumi zinatakiwa zichezwe kiufundi. Sawa. Kwa hiyo hapa knockout inatengenezwa kiufundi na mtu analala knockout ambayo inaonekana.
Kwa wanaenda kupiga knockout.
I say knockout, naonyesha kwamba knockout inapigwa hivi na wao vijana wanaifuatiliza.
Alan Kamote, tunatokea barabara ya ngapi Tanga?
Tanga mimi tuseme kuanzia barabara ya kwanza mpaka 21 zote ni zangu, lakini nilikuwa ninakaa Bomboka barabara ya 15, kwa sasa hivi niko Magaoni, kituo kikubwa Transformer pale Mikanjuni. Kwa hiyo ninaambia Magaoni, Transformer tairi tatu, wote Makorora, Tanga nzima kwa ujumla wasikilizie.
E bana, Mdigo, Msambaa, Mbondei, we ni Msambaa, Mdigo wote.
Yo, mimi Msambaa. Msambaa, Mdigo.
Sasa mimi nataka uwaite kesho kwa lugha ambayo unahisi wewe itawapendeza, iwe Kidigo, iwe Kibondei, iwe itawapendeza Wanatanga. Waite hapa.
Muondo mzee, Muondo. Muondo mje.
Waje kesho waone. E bana, asante sana Alan Kamote.
Muondo. Yaani kesho hiyo. Sawa.
Asante sana. Anatori kutoka Mafia Boxing Promotion, mmekuja na karibu knockout ya mama. Tuambie kwanza karibu knockout ya mama ni nini na inakwenda kufanya vipi kazi?
Yeah, karibu knockout ya mama ni pambano mahususi lililoandaliwa kuelekea kwenye knockout ya mama. Wengine wanasema trailer. Yeah, kabla hujafika kwenye jambo kuu basi kuna cha kuanzia. Sisi kama Mafia Boxing Promotion wote mnafahamu kwa kiasi kikubwa tumekuwa na mabondia takribani 20. Sasa huwezi kuaccommodate mabondia 20 kwenye bout moja kwa taratibu za TPBRC zilivyo kwa sasa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu ni mfano, ni sehemu ya kuonesha mfano kwa wengine, tunalazimika kucomply na yale matakwa na maelekezo ambayo tunapokea kwenye mamlaka hii ambayo inasimamia mchezo. Wametutaka bout zisizidi 15 kwa kila mechi. Bondia wengi ukitizama, lakini kwa kuwa tumeweza kugawa sehemu ya mabondia wetu watakuwepo kwenye knockout ya mama na sehemu nyingine ya mabondia wetu watakuwa kwenye karibu knockout ya mama. Kama ambavyo umeweza kuona mabondia kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pasi na kuwaacha mabondia wengine kutoka kempu tofauti tofauti, nao watashiriki siku ya kesho tarehe 20.
Ilikuwa inawapa ugumu kiasi gani kuchagua mabondia ambao watakwenda kwenye knockout ya mama na watakaokwenda kwenye karibu knockout ya mama?
Actually hapakuwa na ugumu wowote kwa sababu vitu vyetu huwa tunavipanga katika utaratibu. Tuna ratiba. Leo ukiniuliza mimi ratiba ya mwakani nakupa, kama itakuwa na maboresho muda ukifika. Kwa hiyo hata hii haikuwa na ugumu wowote, ilikuwa ni kazi nyepesi tu kujua nani atacheza mechi ya tarehe 26 kwenye knockout ya mama na nani atacheza kwenye karibu knockout ya mama tarehe 20 ya mwezi wa 12.
Sasa Watanzania wanatamani kujua kwamba hizi zitakuwa ni mechi kweli ama ni zile mechi za kutengeneza rekodi kwa mabondia wenu, ama ni mechi ambazo zinakuja kwamba bondia akimaliza kupigana anasema kweli nimetoka kupigana.
Binafsi nikiwa kama mratibu wa mapambano mara zote, sijawahi kukaribisha bondia wa mchongo. Sisi Mafia Boxing Promotion tumejidhatiti juu ya huu mchezo na ndio maana tumeamua kuwekeza. Kwa hiyo tutakuwa ni watu wa hovyo kama tutaruhusu vitendo vya namna hiyo. Mabondia ambao wametafutwa ni mabondia ambao wana meet criteria, wana meet uhitaji.
Bauti zitakuwa ngapi na zitaanza saa ngapi?
Bauti zitakuwa 12 na saa 10 kamili siku ya kesho bauti ya kwanza itaanza. Pambano hili main card atakuwa Kato Machemba na bondia Mohamed Kalumbuta.
Kwa nini Kato Machemba?
Ni wakati wa Kato naye kuweza kuwa main card. Sisi tunaenda katika mtiririko kama nilivyokuambia mwanzo, tayari tuna utaratibu nani atacheza wakati gani. Kwa hiyo umefika wakati wa Kato na yeye kuwa kinara katika pambano, basi imekuwa hivyo.
Na nataka tujue KO mtu akilala kesho vipi?
Kifungu
Zawadi zipo kama kawaida.
weka wazi.
Zawadi zipo kama kawaida. Kwa hiyo usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii, utajua pambano la kesho mshindi kwa knockout anapata kitu gani.
Kuna sehemu yoyote litaonekana?
Kupitia channel zetu ya YouTube na page zetu za mitandaoni kama Instagram na Facebook tuta stream live. Kwa hiyo wapenzi wa mchezo wa ngumi watufuatilie kupitia account zetu za social media, especially YouTube account ya Mafia Boxing Promotion.
Nataka nijue kitu kimoja, tutegemee kesho tutaona mapambano ya wadada, mabinti wakipanda kesho.
Yep, kuna bauti mbili ambazo zitahusisha mabondia wa kike. Kuna bauti moja ya Leila Yazidu, lakini kuna yes, Leila Yazidu ni mtoto wa mabondia bondia baba mkongwe na baba mdogo ambaye mkongwe. Binti yao atakuwepo kesho naye atakitwanga hapo, lakini pia kutakuwepo na bauti ya mabinti wengine ambao ni chipukizi, bondia chipukizi wawili wa kike, mmoja anaitwa Samira na mwenzie Catherine.
Nje tu ya ngumi tulizoea ndosi, kuna burudani ambayo itakuwepo kama surprise, ama tutakuja kuangalia ngumi, tutafika alfajiri tutarudi nyumbani?
Hapana, hatutaki kuwachosha watu. Ukitizama muda tunaoelekea ni kwenye maandalizi ya sikukuu.
Ndio.
Wakati watu wanajiandaa na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, lakini ndani yake kuna sikukuu kubwa ya ngumi, knockout ya mama tarehe 26. Kwa hiyo hatutaki kuwachosha watu, tungependa watu wafike kwa wakati, mechi ichezwe kwa wakati kuanzia saa 10 mpaka muda tutakapomaliza, lakini naamini safari hii tutamaliza mapema zaidi ili kuweza kutoa nafasi ya watu kwenda kujipanga kwa ajili ya masuala yajayo.
Zungumza sana Watanzania.
Yeah. Watanzania, sisi Mafia Boxing Promotion tunawapenda, tunawaheshimu. Hivyo tunawakaribisha kuweza kufuatilia mapambano haya ya ngumi ambayo tunayandaa. Dhamira kuu ikiwa ni kuwajenga wa vijana waweze kuwa na ustawi mwema wa kiuchumi na maadili, lakini pia kuweza kusapoti juhudi za serikali zikiongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Alex Galinoma na kwa sasa hivi niko hapa kwa niaba ya TPBRC na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mpito. Leo hii tuko katika kupima uzito kwenye kama ulivyosema tunavyoelekea knockout ya mama finali, lakini kwa leo tupo tunaanza na trailer au tuseme mwanzo, ambako wengine wanaita welcome knockout ya mama, wengine wanaita karibu knockout ya mama. Kwa hiyo leo tulikuwa tuko hapa ili kwa hakiki kila kitu kimekaa vizuri, mikataba ya kuelekea karibu knockout ya mama imekaa vizuri, mabondia wote afya zao na kila kitu, na naomba nichukue nafasi hii vile vile kuambia umma kwamba kila kitu kimeenda salama na tunasubiri kesho tutakapoanza hiyo trailer yetu tukielekea knockout ya mama, au kama wengine mnavyoita show ya kesho tutaita karibu knockout ya mama.
Karibu knockout ya mama ni pambano ambalo TPBRC mmelibariki na litakwenda kupigana. Ni Mafia wanapambano tarehe 26. Ni vigezo gani ambavyo mlizingatia kwao mkawapa na fursa ya tarehe hii 20 kuweka hii karibu knockout ya mama?
Kwa kifupi ni kwamba kutokana na mwamko wa knockout ya mama imesisimua vijana wengi, mabondia wengi wamejitokeza na wengi wanataka kushiriki. Inawezekana kwa sababu ya zawadi, lakini vile vile kuna ile swala la heshima ambayo wanaipata mabondia wengi wanavyoshiriki kwenye mapambano ya knockout ya mama. Na mwanzoni ni kwamba ilibidi watu, ni list ilikuwa ndefu, ikabidi angalau tuwe na trailer kwa sababu ilikuwa vigumu kuwachezesha wote siku hiyo tarehe 26. Kwa hiyo nadhani uongozi wa Mafia Boxing Promotion walikaa wakaona kwamba wasingependa kuwanyima nafasi hii vipaji vingine ambavyo vinajitokeza kila siku. Kwa hiyo ndio maana nadhani wakaja na hii trailer au tuseme mwanzo, au wengine wanavyoita welcome knockout ya mama, karibu knockout ya mama. Kwa hiyo tutaanza nayo kesho hiyo Ijumaa, na tutegemea kuanza mapema na kumaliza mapema.
Alex, nyinyi kama TPBRC mmekagua na kujua ubora wa mabondia watakaokuja kesho, ama ni bora pambano lipigwe tu kwa sababu kuna mabondia wanatakiwa kucheza?
Na ndio maana tuko hapa. Tunavyokujaga hapa mara nyingi.
Itabidi tukague aina ya mabondia ambao wanacheza kesho na ubora wao, na kuna wengine unakuta kwamba inatokea bahati mbaya au sintofahamu, wengine wanakuwa hawajakidhi vigezo, kwa tunabadilisha ili kuweza kuwa na mapambano bora. Kwa sisi vile vile jukumu letu vile vile ni kwamba kuwa na sio bora kuwa na pambano, lakini kuwa na mabondia bora. Ndio hilo kitu ambacho vile vile tunajaribu kukijenga. Kwa hata sisi ndio maana unatuona tuko hapa, tunataka kuwa na pambano bora, lakini vile vile mabondia bora ambao watashiriki kesho.
Wito wenu sasa kwa mapromota, wadau wa ngumi na watu mbalimbali wanaojiassociate na ngumi.
Kwa kweli sisi ni kama familia moja, kama TPBRC ni mama baba, lakini wote hawa mimi ni wadau wangu, mapromota, mabondia, makocha, sponsors. Kwa wote hawa nawasihi kwamba kesho tujitokeze kwa wingi na tuzidi kupeana support kama tulivyopeana support wiki kadhaa zilizopita kwenye mafunzo, na tuendelee kusupport huu mchezo kwa sababu naamini kwamba ni kama sasa hivi nadhani mabondia wengi wanajitokeza zaidi na inaonyesha kama ni njia mojawapo ya ajira. Lakini ningependa watu kwamba kuwa na nani, kuna fursa nyingi kwenye boxing. Kwa hiyo unabidi kuangalia wewe, je, una fit in sehemu gani? Wewe sehemu gani ambayo itakufaa? Kwa hiyo usije ukafikiria tu kwamba kwenye boxing ni aidha uwe bondia. Hapana, kuna mapromota, kuna mameneja, kuna makocha. Kwa hiyo kuna sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wana kampuni ambazo zinakuwa zinaandaa tu events za boxing. Kwa hiyo kuna sehemu tofauti ambazo zipo, na ningependa kuwasihi wengi wajitokeze sana sana katika hichi kipindi cha sikukuu. Nadhani wengi watakuwa kwa majumbani na nini, kwa hiyo ni vizuri kwamba wengi tuweze kuja kujitokeza na kusupport professional boxing.
Naomba tusaidie kitu kimoja. Tunamaliza mwaka 2024 na kwa wiki hii moja tunakwenda kutaona mapambano kadhaa. Muleba kuna pambano tarehe 24, kutakuwa na pambano 31, kutakuwa na pambano. Yani maanake ngumi zimechangamka. Tathmini yako ya maendeleo ya mchezo wa boxing hasa hasa ngumi za kulipwa Tanzania upoje?
Kusema ukweli, tathmini naweza nikasema mchezo yani tuseme kama kuna mwamko ambao umejitokeza. Kama nilivyosema hapo awali, mabondia wengi wanajitokeza, wanataka kujoin gym tofauti na promotions tofauti. Kwa hiyo kuna mwamko fulani ambao tumefurahia ambao umeonekana sasa hivi, lakini naamini vile vile bado hatujakamilika, na tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuweka mikakati sahihi na ambayo inaweza ikasaidia kuwapa malengo na vile vile hawa vijana wote kuwa na program fulani ambao wanaweza wakapewa. Tumeshaanza na swala la kuelimishana na tutazidi kuelimishana tunavyoelekea nani mwaka 2025, lakini kwa 2024 naweza nikasema tunaumaliza with a bang, na yani kwamba kwa sababu kuna mzuka kama mlivyosema, nadhani kwamba mimi nikiangalia ratiba yangu ya ofisini na mapambano kama 8, na yote sio hapa, mengine yako Dodoma, nimetaja Muleba, mengine atakuwepo Dar es Salaam, mengine Kibaha, Mbezi, wapi kote huko tutakuwa tuna mapambano tofauti. Kwa kila baada ya siku 2 au siku 3 kwa nadhani mnaweza nyewe wenyewe mnaweza mkajionea jinsi mwamko wa nani professional boxing ulivyo sasa hivi, na tunaamini na mzuka wa knockout ya mama tunakoelekea mwakani itakuwa balaa zaidi.
Mipango ya mwakani ni ipi kwa TPBRC?
Kwa sasa hivi siwezi kaongelea mipango yote, lakini kama jukumu ambalo tumepewa mengine tumeshayamaliza, lakini kwa sasa hivi naweza kukwambia tu ambalo tutalihangaikia na kulisimamia sasa hivi ni kanuni zetu za kuweza kuendesha mchezo wetu, lakini vile vile katiba na nini, kwa sababu tunataka kila kitu tukikiboreshe, na tuko sasa hivi kwenye mkakati wa kuboresha hivyo vitu. Lakini katika vitu ambavyo nimeshaviongelea ambavyo lalo la msingi ni vile vile katika kutoa elimu kwa mabondia wetu, lakini nikiacha elimu vile vile tunaangalia hata na masuala ya lishe na mengineo. Kwa hiyo nadhani pale utakapopata muda mkija ofisini tutaangalia moja baada ya lingine, lakini kwa leo ningependa tuondoke na kwamba kesho watu wote tujitokeze kuja kwenye welcome knockout ya mama, na bila kusahau tarehe 26 tukutane wote The Dome, lakini kwa kesho tukutane wote Magomeni jamani. Asante.